Ndiyo mara ya kwanza kwa mwanahabari Walter Osipiri Barasa kufika mahakamani tangu agizo la kukamatwa kwake litolewe na mahakama ya ICC. Agizo hilo likimfikisha mbele ya Jaji George Odunga ambaye Barasa anataka alitupilie mbali kwa misingi kuwa kwanza, mahakama ya ICC haikumfahamisha sababu wala ushahidi kuambatana na agizo la kukamatwa kwake. Barasa ambaye anawakilishwa na wakili Kibe Mungai anasisitiza kwamba mahakama ya Kenya ina uwezo wa kusikiza kesi iliyowasilishwa dhidi yake. Iwapo atakamatwa, basi haki zake kama mwananchi wa Kenya zitakuwa zinadhulumiwa.
Be tried in The Hague. That he is being coerced through this warrant of arrest on account of his refusal to become a witness in respect of the charges facing the deputy president, and accordingly, the ICC, he cannot be able to receive a fair trial before the ICC.
Barasa ambaye aliwasilisha ombi hilo anaitaka mahakama kuishughulikia kesi yake kwa dharura, akitaka usalama wake uimarishwe na Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo, ombi ambalo mahakama tayari imetimiza.
The investigators of the ICC made an unlawful attempt to arrest the petitioner when they had lock and key with this warrant of arrest. So that, my lord, that would have constituted kidnap under the law. And it is because the petitioner still requires protections against being kidnapped by agents of the ICC.
The Inspector General of Police to accord the petitioner the necessary security to ensure that no harm comes his way until the set date and or further orders of the court.
Barasa anakabiliwa na mashtaka ya kuwahonga mashahidi nambari P536, P336 na P256 ambao wanadaiwa kutoa hongo ya hadi shilingi milioni 1.5. Jaji Odunga anatarajiwa kufanya uamuzi wake saa 4 kesho asubuhi. Iwapo mahakama itaidhinisha agizo hilo la ICC, basi Barasa atakuwa ndiye Mkenya wa kwanza kutiwa nguvuni na mahakama hiyo ya The Hague. Lakini Barasa anasisitiza kwamba akienda huko hatapata haki. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.